Mambo vipi?
E bwana, fresh vipi za kazi?
Safi, unaitwa nani? Ni mshabiki wa timu gani?
Mimi naitwa Athumani maarufu Ochu, shabiki wa Simba Msimbazi. Yeah.
Sawa, kwanza jana umewaona wananchi jana?
Jana nimeona na nidhani ndo naweza nikasema ndo kawaida yao kwa sasa. Manake kila game tukitarajia wanafungwa, wenzetu ndo wanashinda. Sasa sijajua lini watafungwa. Ila tukirudi katika uhalisia katika ule mchezo wa jana, ni makosa ambayo yanafanywa sana na waamuzi wetu. Unakuta penalti zinawekwa si penalti. Yaani sijajua tatizo ni nini, ila ishakuwa mazoea. Yanga kupata matokeo na Geita Gold kawaida, ila tukirudi katika mchezo na lile goli ambalo lilipata bado naita ukakasi sana. Yeah.
Bado kama mashabiki wa Simba inawauma hii.
Tena sana inatuuma. Kwanza kinachoniuma mimi kikubwa, Yanga nadhani ameshanitangulia mchezo mmoja ana pointi 20. Lakini mimi nimecheza michezo 14, nadhani 14 au na pointi 14.
Una pointi 14, umecheza michezo 7.
Michezo 7. Yeye amecheza michezo 8, ana pointi 20. Kwa hiyo leo nikishinda, kama nitashinda leo, bado gap litakuwa la pointi 3. Kwa Yanga nadhani zitakuwa nyingi sana, kwa sababu Yanga bwana kwa msimu huu nadhani hata msimu uliopita ana timu ya ushindani. Yeah.
Unadhani sasa gap la pointi 3 ili tayari kama washatangulia nyie mlivyopoteza na Azam FC, unadhani ndio indicator ya Yanga kuelekea kwenye kuchukua ubingwa tayari imeshawaka?
Siwezi kulizungumzia hilo kwa sababu michezo bado mingi sana. Yaani katika raundi ya kwanza nadhani hata michezo yani ndio kwanza tunaanza. Pointi 3 ni nyingi kwa aliyekutangulia, lakini ni chache. Manake msimu mzima una mambo mengi, unakuta kuna majeruhi, umeona bwana, kuna sare, umeona. Katika kipindi ambacho Yanga anawezekana amedrop, Simba ndo akaja kwenye fomu yake, tukarudi kama mwanzo tu katika misimu minne iliyopita.
Kwa jinsi ambavyo unatazama kiwango cha Yanga hivi sasa, unadhani labda wakikutana na timu gani wanaweza kupoteza kabisa pointi 3?
Ni swali manake Simba ndo mshindani mkubwa wa Yanga. Yaani mi Simba ndo natakiwa nimfunge Yanga, lakini mi sijamfunga Yanga. Nadhani yani kama michezo minne mitano sasa hivi iliyochezwa bado sijapata matokeo mazuri kwa Yanga. Sasa siwezi kubeba dhamana kwa leti nimpe jukumu Namungo au Kagera Sugar wakati mimi mwenyewe nimeshamshindwa. Yaani mimi ndo kumfunga Yanga. Yeah.
Sawa, sasa nyinyi leo mnashuka dimbani dhidi ya Mtibwa Sugar. Mmejipangaje wana Simba kuhakikisha mnaweza kupata pointi 3 ambazo zitapunguza gap la pointi dhidi ya Yanga?
Mimi nadhani kupoteza mchezo wa Azam haijatufanya eti ndio tumepoteza msimu mzima, hapana. Mimi nadhani leo ushindi tutapata kama kawaida tu. Na wachezaji tu watulie wa Simba, lakini pia mimi lawama zangu zinaenda sana kwa fullback sasa hivi ya kulia, nikimzungumzia Shomari Kapombe. Yaani kama anakuwa hayupo yeye, mbadala wake ni Mwenda. Mwenda ndo kijana mdogo ambaye tunamkuza. Katika gemu ya KMC iliyopita tulimpelekea malalamiko sana yule dogo, lakini akakaa vizuri, majeruhi amemkuta. Leo hii tunamchezesha Erasto Nyoni. Bado kuna shida sana. Kwa hiyo nikirudi katika kikosi changu hichi, kama tutakuwa na kunjunja njunja kama hivi, matokeo tutakuwa tunapata kwa wakati mgumu sana sana. Nadhani hata tukicheza na Maji Maji ya Songea.
Clean Chef ni wembe uliotengenezwa na madini Super Platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.